Anayechukia kukemewa. Kama unakuwa na mizaa na mtumishi wa Mungu, anaweza akakukemea, mwanangu usifanye hivi, ukachukia. Ukiona ukikemewa unachukia. Ukiona kwamba ukionywa unachukia. Ukiona kwamba ukirekebishwa unachukia. Kifo kiko mbele yako. Ukionywa unahama kanisa, unafikiria kwama kwa sababu umeonywa. Wewe usifanye hivi, sisi tuliokoka hatuendi hivyo. Wewe usivae hivyo, sisi tuliokoka tunapokuja kanisani hatuvai hivi. Wewe usiongee maneno, tunapokuja kanisani hatutaki kufanya hivyo. Mchungaji anakuambia wewe kwenye ibada umekuwa ni mzembe sana, unachelewa kanisani, hauwai ibadani. Mbaya zaidi pengine labda ni kiongozi. Mchungaji anakuambia wewe kiongozi, wewe unachelewa kanisani, sio vizuri kama viongozi kuchelewa kanisani. Ukiambiwa hivyo unachukia. Ndugu, kifo kinakuhusu, kiko mbele yako. Kiko mbele yako. Adhabu kali ina yeye aiache njia. Naye anayechukia kukemewa atakufa. Sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Ni neno limesema. Bwana asifiwe. Anayechukia kukemewa. Hata huko majumbani mwenu ukikemewa tu unachukia, unazira, unahama, unakimbia nyumbani. Unakimbia nyumbani. Kwa nini umekimbia? Aliniambia hivi, akaniambia hivi. Sasa amekuonya, sasa amekukemea. Mtu ambaye anakuwa na mizaa na watumishi wa Mungu, huyo mtu anakuwa ni mtu mjuaji. Hata ukimwambia kitu haelewi, anachukulia ni kawaida. Lakini nikwambie, neno la mtumishi wa Mungu analokuambia sio kawaida vile unavyofikiria. Anakutakia mema katika maisha yako. Anakutakia mema. Hakuna mtumishi yoyote ambaye, mtumishi wa Mungu yoyote ambaye ameitwa na Mungu, hakuna hata mmoja ambaye anawatakia mabaya washirika. Sababu ninyi ni watoto. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ninyi ni watoto, huyu ndo baba yetu wote. Sasa hakuna baba ambaye anaweza akamtakia mabaya mtoto wake hata siku moja. Hata siku moja. Mzazi yoyote anawatakia watoto wake mema. Kwa hiyo ukiona amekuonya, sio amekuonya katika ubaya, amekuonya ili ubadilike, ukae katika mstari mzuri, ili uende vile anavyotaka, ili upate baraka za Mungu, kwa sababu ameona kwamba hapo unapoelekea unapishana na baraka za Mungu kwako. Hata anakuita, anakuonya. Akikuonya, kama ulikuwa ni mwimbaji, jamani, kama ulikuwa ni mwimbaji, labda unapiga drums hizi hapa, na unajua kwamba hapa kanisani wewe ndio mpiga drums. Kwa hiyo unaonywa. Ukionywa hapo unasema sasa hapo siji tena nione. Uone. Siji tena nione nani atawapigia. Siji tena nione nani atasolo pale. Siji tena nione nani atasimama pale kufundisha juma ngapi. Siji tena. Wewe humjui Mungu, humjui. Humjui Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakuheshimu wewe. Kama Mungu anakupenda na Mungu anakuheshimu wewe, na unapata kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu. Hiyo nafasi hicho ambacho Mungu amekupa wewe, sio kwamba Mungu anashindwa kumpa mwingine. Sio kwamba Mungu ameishiwa kiasi hicho. Hapana, Mungu hajawahi kuishiwa. Mungu hatakaa aishiwe milele yote. Kwake ana kila kitu. Haleluya. Kwake ana kila kitu. Kwa hiyo ukiona una solo kwa wakati huo, heshimu na unyenyekee hapo. Usione kwamba yani mimi hapa, mimi ndo mimi, hakuna kama mimi. Mimi nikiondoka tu kwaya imeyumba. Hakuna, haiyumbi kitu.
Kwa sababu ni ya Mungu. Cha Mungu akiyumbi hata siku hii. Utaenda kuyumba wewe huko. Lakini cha Mungu akiyumbi. Kuna wimbo alikuwa anaimba mchungaji wangu Mzee Kungunde, alikuwa anasema ukileta mchezo kwa Yesu hana watu wengi, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Hata wewe ukishuka hakuna ambao wanapanda. Usilete mchezo kwa Yesu. Hicho ambacho Mungu amekupa, hicho ambacho Mungu amekupa, nyenyekea hapo. Nyenyekea hapo. Bwana asifiwe. Nyenyekea hapo. Usijione wewe ndio wewe. Na mbaya zaidi ni kwamba leo nikupe siri, kipawa kinahamishika. Bwana asifiwe. Kipawa kinahamishika. Siku moja nilienda kuhubiri kwenye kanisa fulani. Siwezi kumtaja jina huyo mchungaji kwa sababu sasa hivi ni askofu. Nikaenda kuhubiri kwake. Hata nikawahi ile muda wa asubuhi wa Sunday school. Kwa nimekaa hapo. Mwalimu amefundisha akamaliza. Alipofundisha akaita karibu viongozi wa sifa, kimya. Karibu viongozi wa sifa, kimya. Kuna vijana wawili walikuwa wamekaa. Wale vijana wa enzi zetu, suruali ukiona akisimama hivi unashinda kuelewa ile ni suruali au ni sketi, unashinda kuelewa kwa sababu ni kubwa pana. Vijana wakatoka, afu suruali ziko huku. Vijana wakatoka wakashika maiki, wana furaha, wanamtumikia Mungu wao. Kwa sababu kiongozi wa sifa ambao wanategemewa kanisani bado hajafika. Akaingia, vijana wakaja akashika maiki. Sasa kwa sababu ndio mara ya kwanza wanaanza kuimba, akaanza kuimba hapo pambio na vyombo. Vyombo vinaenda hii Bagamoyo, hii Morogoro Road, Vyombo vinaenda hivi, sauti inaenda hivi. Yaani hawaelewi kama kuna vyombo. Lakini sisi tunasikia kabisa upako. Mpaka nikamwambia askofu, nikamwambia mchungaji, sasa mchungaji, kweli una vyombo lakini vile vyombo viache kwanza. Vijana walimba, tulifurika. Baadaye sasa tumeshapiga sifa, tunaanza kuimba nyimbo za kuabudu. Tunapiga nyimbo za kuabudu, kanaingia kabinti fulani, kanaingia. Kamevaa viatu vile virefu. Sijaona hata mtu mmoja hapa ambaye amevaa viatu virefu vile. Viatu vile vya vinaitwaje? Skuna au gonga snake. Ndio gonga snake. Sasa kanisa iko na tiles kama hivi. Hana utaratibu, ni kaja kafika paka mbele. Hapo ndio maana tunasema jamani, mkiwahi kaeni viti vya mbele, msikae huko nyuma. Kuna mijitu mingine ni maagent inachelewa ili kuja kutusumbua huko madhabahuni. Kwa hiyo amekuja tena anatoa kitambaa chake, hata viti ni vya plastiki. Anafuta. Hapiga kelele anasumbua. Hapo anataka kasketi kake ni kako huko. Hapa anakaa na kitambaa hiki. Anafunika hapo. Nikamwambia mchungaji, hii kitu gani naiona mbele yangu mimi? Mchungaji akaniambia, mwanangu, huyo ndo tunamtegemea hapa. Huyo ndo mwalimu wa kwaya zote hapa kanisani na mwalimu wa kusifu na kuabudu, ndo tunamtegemea huyo. Kwa mchungaji wetu tunachukuliana naye hivi hivi. Nikamwona mzee anavyoongea mpaka machozi alinitoka. Namuonea huruma mzee. Hey. Mchungaji alivyonikaribisha tu, kwa sababu nilikuwa nasikia kama moto unapita tu tumboni hivi. Kwa nilivyosimama tu nikaanza naye pale pale. Pale pale nikampa za uso.
Haleluya. Nikamwambia hii habari ambayo naleta hapana. Hapa usije kwa mapozi, njoo kwa machozi, nyenyekea kwa Mungu aliye hai. Mapozi yako acha kwenu huko. Wacha kwenu. Hapa njoo kwa machozi. Njoo unyenyekee mbele za Mungu. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Hatuabudu mbingu. Hatuabudu kilichokufa. Tunamwabudu Yesu Kristo aliye hai, mweza wa yote, mwanaume wa shoka. Hey, ndio tunayemwabudu. Baada ya kusema vile, ibada ilivyoisha, akaondoka, hakuja tena. Jumatano hakuonekana kanisani. Jumapili wiki iliyopita hakuonekana kanisani. Jumapili kama nne hakuonekana kanisani. Kwani kabinti tu wala akajaolewa. Mwezi umeisha. Kakutana na mshirika mmoja tayari ana mimba, anatembea na mimba hivi. Mimba. Lakini alikuwa ndo mwalimu, ndo kila kitu kanisani. Lakini alikuwa hakajatulia. Kalikuwa kana michepuko kama yote. Kana mimba haina mume. Sikiliza. Kuimba, kusifu, kufanya chochote sio kigezo cha kufanya shetani ashindwe kukurarua. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu una solo. Hawezi kukuogopa kwa sababu una sifu. Hawezi kukuogopa kwa sababu unaimba. Shetani anamuogopa mtu ambaye anabeba agano, mtu mwenye neno la Mungu ndani, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu mtii na mnyenyekevu. Huyo tu ndo anaye shetani anayemuogopa. Huyo peke yake ndo anamtisha shetani. Shetani akimwona huyo lazima atetemeke, aanguke chali, kifo cha mende. Shetani anaanguka chini. Nenda kwenye mkutano fulani, tuko tunahubiri, ule muda wa maombezi, naanza kuombea watu, naanza kuombea. Kuna wanakwaya walikuwa wamevaa sare, wanakwaya na wenyewe chali, mapepo yanalipuka, kwaya na sare zao nini. Kwa hiyo anakemea mapepo kwa watu mpaka kwenye kwaya. Kwa jina la Yesu mpaka kwenye kwaya, toka pepo. Kwa hiyo kuimba sio kigezo. Sio kigezo. Sio kigezo kabisa ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba vizuri, kusifu vizuri, kucheza hapa, sijui kutingishika tingishika, sio kigezo ya kwamba umeokoka wewe unakwenda mbinguni. Sio kigezo. Kigezo ya kwamba umeokoka unakwenda mbinguni ni vile umeishi katika maisha ya utakatifu. Full stop. Haleluya. Umeishi maisha ya utakatifu na Mungu wako, unamuhofu Mungu, unatetemeka mbele za Mungu, neno la Mungu lipo kwa wingi ndani mwako, unaheshimu madhabahu, unamheshimu mtumishi wa Mungu. Wacha nikwambie, hata shetani atakuheshimu. Lakini pia nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie neno hili. Kuingia kanisani. Ukiwa unaingia kanisani kila siku, kila siku unaingia kanisani, kila siku unatoa sadaka, kila siku unahudhuria kwenye mazoezi ya kwaya, sio kigezo ya kwamba umeokoka. Sio kigezo. Unaweza upo unaimba kwa, lakini mpagani, mchafuzi mkubwa. Mchafuzi mkubwa. Maisha yako ni machafu. Ukiwa unaimba kwaya hapo, umevaa na sare, unaimba mpaka watu wanakushangilia. Watu wanakushangilia. Wakati mwingine labda unakuja kanisa kwa sababu unapenda tu kuabudu na napenda kuingia kwenye kanisa hili, lakini hujaokoka. Nataka nikwambie leo, usalama wako wewe Usalama wako wewe ni Yesu Kristo aingie moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aingie moyoni mwako. Sikiliza, wewe ni kama punda. Punda ambaye amembeba Yesu Kristo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu alikuwa kwenye mji fulani, akatuma watu waende katika ule mji wa Bethfage. Akamwambia, nendeni mpaka pale mtakuta mwanapunda amefungwa. Waambieni hao bwana mkubwa ana haja na punda huyu. Chukueni huyo punda, mleteni. Punda bado hajapandwa na watu, mleteni. Yesu akapanda ule mwanapunda. Yesu alipompanda mwanapunda, oh, mwanapunda ikawa anaingia katika ule mji. Watu wametandika mavazi, watu wametandika maua, punda anapita, watu wamepiga vigelegele na shangwe. Punda anapita huko anakunya juu ya nguo. Punda anapokunya juu ya nguo, watu wanashangilia. Watu wanashangilia, punda anakunya. Watu hawajampiga wala watu hawajamshambulia ule punda, kwa sababu punda amembeba Yesu ndani. Haleluya. Amembeba Yesu ndani mwake. Punda akapita kwa heshima, anashangiliwa. Punda akapita akafika kule, bwana mkubwa akashuka. Bwana mkubwa aliposhuka, punda akakaa, akakumbuka yale mapokezi, akakumbuka zile kelele na shangwe, akasema, kaa nimemisi, hebu wacha nipitie tena hapo leo nikapokelewe na vigelegele na shangwe. Punda alipokatiza tu, watu wakaanza kusema, fukuzeni huyo punda, piga mawe. Punda akapigwa mawe na mijeledi. Punda akasema, kaa, mbona sijashangiliwa tena kama jana? Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba heshima yako wewe uliokoka, heshima, heshima vile unavyoheshimika, heshima ulionayo leo ni kwa sababu ya Yesu uliombeba ndani mwako. Haleluya. Yesu uliombeba ndani mwako ndio heshima ulionayo leo. Ndio maana leo ukipita mahali watu wanajua umepita. Huyu ukipita mahali wanasema huyu ameokoka. Huyu ni mlokole, ni mtakatifu. Huyu maisha yake, hata watu wakikuzushia jambo watu wanasema huyu hapana. Kwani kwa sababu Yesu yupo ndani mwako. Lakini Yesu akiondoka, umechakaa. Umechakaa, unachakazwa na dunia. Umechakazwa na dunia. Hivi siku moja nimekaa ikawa naangalia picha zangu. Picha ya kwanza kabla sijaokoka na picha ambayo nimeokoka. Sasa kuna jamaa amekuja ikawa anaangalia picha zangu. Akasema, kaa huyu mnafanana, huyu ni baba yako nini? Mnafanana. Huyu ni babako. Nikamwambia yupi? Huyu hapa. Nikacheka kweli. Babangu tena. Sasa anavyocheka huyu jamaa anaambia, si uniambie tu au nimekosea kuuliza. Nikamwambia wewe hujakosea, huyo ni mimi. Jamaa akasema, wewe bwana usinitanie. Huyu babu kabisa huyu. Huyu babu kabisa huyu. Nikamwambia huyo ndio mimi, sikiliza. Huyu hapo kwa bado sijaokoka. Lakini huyu hapa nimeokoka, huyu sijaokoka. Kumbe wakati sijaokoka nilikuwa kazee fulani hivi. Hey, dunia inachakaza. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inachakaza. Hivi unavyoniona leo ni Yesu aliyoko ndani.
Na meremeta, kwa sababu Yesu yupo ndani. Hata wewe ukiishi ndani ya Kristo utabadilika, hautakaa hivyo jinsi ulivyo. Watu watajua ya kwamba wewe umeokoka hata usipowaambia, lakini sura tu itaonekana. Sura tu itaonekana kwamba huyu sio mtu wa kawaida, kwa sababu aliye ndani yake sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatembea njiani, mtu anaanza kukwambia labda una miaka 32 au 30 na ngapi, kumbe unaichungulia 50 hapo. Lakini maisha yanakuwa unajiona bado kijana. Sasa ukimkuta kijana wa miaka 25 unaweza ukamwambia shikamoo, kumbe ni mdogo tu. Dunia inachakaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza kuwa labda uko hapa, wewe kweli unakuja kanisani tu, lakini hujawahi kuokoka hata siku moja. Hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Lakini kanisani unapenda kuingia. Hebu nikupe nafasi leo. Nikupe nafasi leo. Yesu aingie ndani mwako. Yesu aingie ndani mwako, afanye makao ndani mwako ili akubadilishe. Kama upo hapa haujaokoka, hujampa Yesu maisha bado, simama pale ulipo. Wala usimwangalie mtu. Ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Unajijua, mimi sijaokoka lakini naingia kanisani naabudu. Hujaokoka. Weka mkono juu nikuombee. Hapo hapo ulipo. Weka juu. Kama unaingia kanisani hujaokoka, weka mkono juu nikuombee. Weka juu, nyosha kabisa juu. Usimwogope mtu. Ni wewe unatengeneza na Mungu wako. Weka juu. Hakuna hata moja. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Inamisha kichwa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mwamba wa uzima, umetuma ujumbe huu leo kwa ajili ya upendo juu ya watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumeona kwamba mizaa ni adui wa imani. Unawapinga watu wenye mizaa, kwa sababu mtu mwenye mizaa hana heshima. Mtu mwenye mizaa hana utii. Mtu mwenye mizaa haishi maisha ya uchaji mbele zako. Mtu mwenye mizaa ni kikwazo cha mafanikio yake mwenyewe. Baba, kwa jina lako takatifu, Mungu mkuu, watoto wako hawa unamjua kila mmoja aliyoko mahali hapa. Unajua maisha yake, vile anavyoishi. Pengine anaishi maisha magumu, lakini chanzo cha ugumu wake wa maisha ni mizaa. Baba, naomba ukamrehemu, samehe, takase kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo shetani, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo roho ya mizaa ni ya kwako, ni roho yako hiyo shetani ambayo umeachilia ndani ya wana wa Mungu. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuamuru ewe pepo, ewe shetani, chukua roho yako kwa jina la Yesu Kristo, utweke na uharibike. Achilia huyo mshirika, achilia huyo mcha Mungu, achilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, ulipotumikishwa, ninakuapisha shetani, toka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka kwenye YouTube ninakuapisha shetani, achia maisha huyo mama, achia maisha huyo baba, achia maisha huyo kijana kwa jina la Yesu. Toka, achia katika jina la Yesu, amen. Naweza ukawa uko hapa una tatizo, Unasema mchungaji, kwa kweli mimi na tatizo liko hivi linanisumbua, linanitesa. Nimechoka na hali hii. Nimechoka na ugonjwa huu. Nimechoka na tatizo hili ambalo limenitesa na kunisumbua kwa muda mrefu. Simama pale ulipo, sogea mbele hapa. Niombe kwa ajili yako. Sogea mbele. Niombe kwa ajili yako. Hilo tatizo Mungu aliondoe. Sababu huwezi kujua, labda chanzo cha hilo tatizo ni mizaa ulionayo. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Lakini Mungu ni wa rehema. Biblia inasema kwenye Zaburi 103 ule mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote, anakuponya magonjwa yako yote. Kwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema na ni Mungu wa msamaha. Leo kwa ujumbe huu Mungu akakuponya. Mungu akaponya maisha yako. Mungu akaondoe vilio kwenye maisha yako. Mungu akaiponya afya yako. Kama afya ina tatizo, Mungu akaiponye leo. Karabashaka. Ndio. Mungu akakutakase leo. Imba chorus moja, kijito cha utakaso.
Kijito cha
Weka mikono kwenye kifua chako, wewe uliokuja hapa mbele.
utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito
Karabashako la
cha
karabako ribasaka.
utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito cha utakaso. Kijito cha utakaso.
Tuimbe kijito
Kijito cha utakaso nizame
kweli nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya na ona damu ina nguvu.
Nyewe mliokuja hapa mbele, mkono wa kulia weka juu, mkono wa kushoto weka kwenye kifua chako. Mtanifuatisha maombi haya. Sema, E Mungu Baba. Toa sauti. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, niko mbele zako Yesu, nimekusikia vile umesema nami, vile umesema nami. E Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe leo, naomba unisamehe leo, naomba unisamehe sasa, naomba unitakase kwa damu yako, kwa damu yako, Kwa damu yako. Ee Bwana Yesu, kila kosa nililotenda mbele zako, kila jambo nililokosa mbele zako, mchana wa leo ninatubu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, yamkini tatizo nililo nalo, yamkini tatizo nililo nalo, mimi ndo chanzo cha tatizo langu, mimi ndo chanzo cha tatizo langu. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, kila tatizo lililonisumbua kwa muda mrefu, ninaamuru siku ya leo tatizo hilo litoke kwangu, litoke kwangu, litoke kwangu, litoke kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, ewe udhaifu, ewe kifungo, ewe pepo, ninakuamuru leo kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Nguvu za giza, nguvu za wachawi, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu, leo, leo nakuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Tulia mbele za Bwana, funga macho, usiniangalie. Funga macho. Watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila nguvu zote za uharibifu, kila roho iliyomtesa leo, kwa jina la Yesu ninapiga kila madhabahu, kila madhabahu iliyomtumikisha kwa jina la Yesu, toka, achia, toka katika jina la Yesu, toka kwenye tumbo, achia maisha yake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Kila roho, kila pepo, kila kifungo ndani yake, kwa jina la Yesu, ewe udhaifu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, funguka kwa jina la Yesu.
Kila pando la adui, kila nguvu ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha kwa jina la Yesu kila kifungo na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ramako riba saka, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za giza, kila roho, pepo, kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo naachilia moto. Kila roho ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia
Unawe emo
katika jina la Yesu. Moto, moto, moto kateketeza
unaweza,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu zote za mateso, kila kifungo, kila udhaifu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, funguka kuanzia leo, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso, vifungo vyote, mapepo na majini, nguvu za giza, kwa jina la Yesu ninakuamuru, ninakuamuru utoke, umwachie. Nguvu zote zilizomtesa kwa muda mrefu, leo naachilia moto, moto wa Yesu Kristo ikateketeze kila pando, kila ugonjwa, kila udhaifu, utoke na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso na vifungo, kila roho ya maumivu, roho ya maumivu ndani, kwa jina la Yesu, toka, achia, Kila ugonjwa, kila teso, leo ninaachilia roho wa uzima, roho wa uponyaji akaingie ndani, roho wa mateso na vilio, roho ya maombolezo akatoweke, akamwachie kuanzia leo.
Unatosha Mwokozi, unatosha, tosha, unatosha, unatosha
Funguka uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za uharibifu, nguvu za giza, nguvu za magonjwa na vifungo vyote, kwa jina la Yesu, toweka.
Mwokozi, unatosha Mwokozi, unaweza, unaweza,
Karabasando
unaweza, unaweza
karamakorindarabasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kila udhaifu, kila ugonjwa ndani ya mwili huu sasa ninaamuru kwa jina la Yesu, roho wa uzima, kila pepo aloweka makao ndani mwake, leo ninaachilia moto kwa jina la Yesu.
Mwokozi, unaweza Mwokozi, unaweza, unaweza,
Pepo huwezi kukaa ndani mwake kwa jina la Yesu.
unaweza
Funguka, toka, achia karabako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwokozi, unaweza Yahweh, unaponya, unaponya,
Kila nguvu zote za giza, roho za mateso, nguvu za magonjwa na maradhi, kwa jina la Yesu, pepo achia maisha yake sasa, achia afya yake sasa.
unaponya, unaponya
Una nafasi ya kumtesa mama huyu.
Mwokozi, unaponya
Leo ni siku yake, leo ni siku yake ya kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Baba, unaponya,
Pepo ninakuapisha, pepo ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka, achia, toka, achia maisha yake kuanzia leo.
unaponya, unaponya
Toka pepo
Mwokozi, unaponya Mwokozi, Yahweh, unaponya,
kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za mateso, pepo uliomtesa binti huyu, uliomtumikisha, kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto leo, akafunguliwe, akawekwe mbali na mateso kwa jina la Yesu.
ponya, unaponya, unaponya
Kila pando ninakuamuru kwa jina la Yesu, toweka.
Mwokozi, unaponya
Naachilia moto, naachilia moto, nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu.
Baba, unaponya, ponya, unaponya, unaponya Mwokozi, unaponya
Karamako riba karabako rimasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za giza, kila vifungo na magonjwa na madhaifu yote, leo kwa jina la Yesu, pepo la udhaifu kwa jina la Yesu, toka, achia, toweka, achia maisha yake, toweka kila pando la adui, ninakuapisha kwa jina la Yesu,
Mwokozi, unaponya, ponya, unaponya, Mwokozi, unaponya Baba, una nguvu,
kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto ikateketeze kila pando ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu.
una
Hilo pando likang'oke, likaharibike kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Mwokozi, una
Funguka
Yahweh, una nguvu,
ramasaka yando, kwa jina la Yesu. Rapoko, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za giza, nguvu zote za kipepo, za kichawi, magonjwa na mateso, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka kwa jina la Yesu.
una nguvu, Mwokozi, una
Roho za kichawi, za kipepo, roho za kuzimu, leo ninakuapisha kwa jina la Yesu. Naachilia moto ukateketeze kila pando, kila ugonjwa na udhaifu kwa jina la Yesu. Toweka
una nguvu
ramako ribasaka, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za mateso, vifungo vyote, nguvu za giza, nguvu za kipepo na madhaifu, kwa jina la Yesu, toweka, funguka Toeka, funguka, toeka, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu. Karamako ribasaka, kwa jina la Yesu. Pepo uliomtesa binti huyo, uliomtesa binti huyo, kwa jina la Yesu, haya ninakuapisha utoke ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Rabako rapoko masaka, kwa jina la Yesu naachilia moto, ninang'oa kila pando, kila nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, nguvu za kuzimu, ilo pando kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Nguvu zote za uharibifu, pepo, achia maisha yake, kila udhaifu na ugonjwa kwa jina la Yesu, toeka, toeka, funguka.
Unaweza, unaweza,
Karabakori masaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ninakuapisha sasa, ewe mchawi, ewe pando la adui ndani yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu utoke. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, kwa jina la Yesu toka ndani. Haya, piga kelele umwachie, piga kelele umwachie. Huwezi kukaa ndani mwake, huwezi kumtesa tena kwa jina la Yesu. Kila pando la adui lalipiga, linalitwisha kwa jina la Yesu, funguka. Ramakori basaka, kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za mateso, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, pepo, kwa jina la Yesu toka. Kila vifungo vyote vinavyomtesa na kumtumikisha leo, kwa jina la Yesu ninatangaza ni mwisho, mwisho wa mateso yake kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, funguka. Karabashaka, nguvu za mateso, kila kifungo, nguvu za giza, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ufunguliwe, kila udhaifu ukayeyuke, ukatoweke ndani kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza, roho za mateso, roho za mizimu ndani ya binti huyu, kwa jina la Yesu ninang'oa kila roho, ninang'oa kila pando kwa jina la Yesu. Toka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kuanzia leo, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, kila ugonjwa na udhaifu, kwa jina la Yesu toka, umwachie, toka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuponye kila kifungo cha aina yoyote, ninakitosha na kukisambaratisha kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso na vifungo leo kwa jina la Yesu ale hai, kwa jina la Yesu ale hai, kwa jina la Yesu ale hai. Kila nguvu za uharibifu, nguvu za uharibifu zilizoharibu afya, kwa jina la Yesu toka ndani, toka ndani, toka sasa, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso na vifungo vyote kwa jina la Yesu toka, funguka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu za uharibifu, roho ya mateso leo kwa jina la Yesu ninaamuru funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho wa uzima Akashuke ndani kwa jina la Yesu. Pepo, achia mtoto huyu, achia hatima yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya pepo aliyokutumikisha kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu funguka mara moja. Mpaka kwenye YouTube ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu, ewe pepo, ewe ugonjwa, ewe kisukari, ewe kansa, ewe ukimwi, wewe ni jina. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Bwana asifiwe. Ukiwa umetulia, Mungu alikuwa ananionyesha kuna mtu ana uchungu sana. Mpaka hapa panakuwa kama panauma. Anakuwa na uchungu sana. Kama upo njoo mchungaji akuombee. Ana uchungu sana mpaka hapa panakuwa panauma. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Unatupenda Mungu, ndio maana unatuonya. Mchungaji, njoo muombe. Tumuombee mtumishi wa Mungu. Uchungu mpaka hapa pana na uchungu sana. Shandebo likiana masete riko shopokotoria liakasibotorosika.
Jesus. Karabako.
Uchungu. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu uliye hai.
Shandeko sikanaba. Ikokokorosi.
Yesu uliye hai. Watoto wako hawa Mungu wako mbele zako Mfalme. Wewe unawajua maumivu alionayo kwenye moyo, uchungu, chanzo cha uchungu unakijua. Mungu, katika jina lako takatifu Yesu,
Mekariko sopo.
karabako ribasa.
Mekayano masekete.
Pale msalabani Yesu ulichukua masikitiko yao, huzuni, maumivu yao uliyachukua katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hilo jina la uchungu leo, Baba, nyosha mkono wako ukamwondolee mama huyu uchungu huo.
Asante Yesu. Asante Kristo. Mchungaji wake.
Wewe tu ndio unaweza kuondoa uchungu alionao mama huyu. Wewe tu ndio unaweza kuponya majeraha alionayo mama huyu. Wewe tu Yesu ndio unaweza kuponya. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Asante.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Asante.
Baba, neema yako ya uponyaji ukaponye moyo wake, ukaondoe huzuni yake, maana huzuni yake na masikitiko yake Yesu amekufikia.
Ikoko Ikosa.
Ndio maana umepitisha kwa mtumishi wako.
Para.
Baba, kwa neno hilo mama huyu leo uchungu na huzuni vikakome na visirudi tena kwa jina la Yesu. Na hiyo chanzo cha maumivu, chanzo cha huzuni, chanzo chake Baba kikakome, kikakome. Kama kuna jambo lililosababisha hiyo maumivu kwenye moyo, kwa jina la Yesu likatweke, likatweke, lisirudi tena. Neema yako yamtosha. Karabako rimasaka. Kwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni baba na huyu ni mtoto wako. Amekuja na mizigo na umesema njooni kwangu nyote wenye kuelemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Moyo wake una mzigo, amekuja kuutua kwako Yesu, katika jina lako leo neema yako ukaachilie kwake sasa. Kila nguvu zote za giza zilizosababisha maumivu ndani ya moyo, kwa jina la Yesu toka. Karabashaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwamba wa uzima, Yesu aliye hai. Angalia kilio cha mama huyu, angalia huzuni yake na maombolezo, angalia machozi yake. Yule mama ambaye alikuwa ni mjane, aliofiwa na mtoto, alilia sana mbele zako. Yesu kaona kilio chake, Yesu kamtetea yule mama. Huyu naye amekuja mbele zako, ana kilio, ana maumivu ndani ya moyo wake, ana uchungu ndani mwake, anahitaji msaada kutoka kwako Yesu, katika jina lako. Wewe ni Bwana majeshi, wewe ni Mungu utendaye. Kutana na uchungu wake, kutana na maumivu yake, akapokea uponyaji kuanzia leo, kuanzia sasa. Shina la uchungu likakome na lisirudi tena katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, takatifu Mungu uliye hai, mwamba wa uzima, wewe uliziumba mbingu na nchi. Binti huyu amekuja mbele zako, anahitaji msaada, anahitaji msaada kutoka kwako Mungu. Unajua maumivu alionayo, maumivu yake haya Bwana yanakuhitaji wewe. Katika jina la Yesu, kila roho ya mateso, roho za huzuni na vilio iliyosababisha shina la uchungu ndani mwake, iliyosababisha kuchipuka kwa shina la uchungu, kwa jina la Yesu ninang'oa na kuharibu, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe shina la uchungu, toka ndani, toka, achia, toka ndani, yeyuka uharibike katika jina la Yesu. Ewe pepo, ninakuapisha kwa moto kwa jina la Yesu. Toka na usirudi tena, toka na usirudi tena, toka na usirudi tena. Haya, toka umwachie, haya toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, yeyuka, yeyuka utweke kwa jina la Yesu. Funguka karamako ribasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huna nafasi ya kumtesa tena. Karabasha.
Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, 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 una. Hebu tusimame. Kuna watu wanatufuatilia kwenye mitandao na wanahitaji maombi na wana uchungu. Wapo watu wana uchungu. Ni kanisa ambalo wako nchi za nje, wako Marekani, wako India, wengine wapo Kenya, wengine wapo hapa hapa Tanzania, mikoa mbalimbali na nchi za Asia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni kanisa ambalo Mungu umetupa kwenye miji mbalimbali na mikoa mbalimbali. Wengine wana uchungu ndani ya mioyo yao Kristo. Nalituma neno lako naloenda mbio sana. Natamka uzima, uchungu Ikayeyushwe kwa damu ya Yesu Kristo. Maumivu yaliyo ndani ya mioyo yao Bwana ikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu tuachilia moto, kateketeze kila roho zote kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu una nguvu, umejaa uweza, upo kila mahali kwa wakati mmoja Kristo. Nalituma neno lako kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu, kila ugonjwa hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu hapo ulipo, ulipokaa, hapo ulipoketi nyumbani, hapo ulipoketi kazini, kwa jina la Yesu.
Kila teso juu ya watazamaji hawa, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo alipo, natamka kuwekwa huru, natamka huyo ambaye miguu imekamatwa ainuke atembee kwa jina la Yesu.
Upo hospitalini, kitandani umelala, kwa jina la Yesu natamka roho wa uzima, haijalishi ni ugonjwa gani uliokutesa hapo ulipo, natamka roho wa uzima kwa jina la Yesu.
Huyo aliye paralyzed, natamka uzima ainuke kwa jina la Yesu. Anayesumbuliwa na mapepo na majini, natamka afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, mkuu wa uzima, una nguvu, umejaa uweza Bwana.
Ramakori basaka rimokori basaya, kwa jina la Yesu funguka ewe pepo uliomtesa hapo, ewe pepo uliomtumikisha, ninakuapisha kwa jina la Yesu, umwachie leo, umwachie hapo alipo.
Asante kusikia, asante kujibu, ubarikiwe Kristo.
Yamkini yupo mbali, nchi ya mbali, yamkini yupo Kenya, yamkini yupo Marekani, yamkini yupo Uingereza, lakini nguvu za Mungu zikushukie hapo ulipo kwa jina la Yesu. Wewe uliopoza, anza kupokea uponyaji. Nguvu za Mungu zikushukie hapo ulipo. Wewe mwenye kansa, kansa ikauke ikuachie. Ewe mwenye ukimwi, hivyo virusi viyeyuke, hivyo virusi vikuachie. Ukimwi ni jina, kansa ni jina, hiyo ni jina, lakini lipo jina la Yesu Kristo. Kwa jina hilo ufunguke, kwa jina hilo uwe mzima, kwa jina hilo Yesu akuhurumie, uwe hai, uwe hai, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai.